Mashindano ya Olympic ni mashindano makubwa ya michezo duniani ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kushirikisha wanamichezo mbalimbali kutoka kwenye michezo mbalimbali, na kamati ya Olympic ya dunia IOC iliamua kuyapa interval ya miaka minne minne ili kuyatengenezea mazingira bora, lakini pia kutoa muda kwa wachezaji pamoja na mataifa shiriki kuwa na muda mzuri wa kujiandaa ili kwenda kushindana. Ziko medali za aina tatu. Kuna medali ya dhahabu ambayo inamaanisha mwanamichezo aliyeperform vizuri katika mchezo husika, na medali nyingine ni medali ya fedha. Medali ya fedha ni medali anayopata mwanamichezo aliyefanya vizuri kwa kushika nafasi ya pili, na medali ya tatu ni medali ya shaba. Hii ni medali anayopewa mwanamichezo aliyefanya vizuri kwa kushika nafasi ya tatu. Tanzania walikuwepo wanamichezo wanane katika mashindano ya Olimpiki ya Rio 2016 wakiwakilisha nchi ya Tanzania. Hakuna mshiriki hata mmoja ambaye alifanikiwa kushinda medali yoyote kutoka Tanzania. Kwa upande wa wanawake, mwanariadha wa Tanzania Sara Ramadhan alishika nafasi ya 123. Na kwa upande wa wanaume wale wanne, Mtanzania mmoja Alphonse alifanikiwa kushika nafasi ya 5. Lakini pia kwa upande wa performance ya nchi sasa, tangia ameanza kushiriki mashindano ya Olympic, anakuwa Mtanzania ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya Olympic toka mwaka 1988. Sasa changamoto iliyokuwepo ambayo mimi nimeweza kuiona moja kwa moja ni kwenye upande huo wa maandalizi, lakini maandalizi yenyewe yana wigo mpana. Unapozungumzia maandalizi unazungumzia miundombinu kwanza, lakini pia unazungumzia mifumo ya kinchi ya kuzalisha hivi vipaji kwa maana ya wanamichezo mbalimbali. Nitolee mfano, labda mchezaji anakwenda kushiriki mashindano ya kuogelea kwenye mashindano hayo makubwa, lakini Tanzania hakuna bwawa lenye standard ya Olympic. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hali ya kawaida kama ningekuwa na uwezo nisingeweza kumruhusu, au kama ningekuwa mimi ni mshiriki nisingekwenda kushiriki, kwa sababu najua fika nisingeweza kwenda kufanya maajabu.